أن أتلاقى كل ألوانها رضا وقبولا، ورأيت الرضا يخفف أثقالي ويلقي على المآسي سدولا.
والذي ألهم الرضا، والذي ألهم الرضا،
لا تراه أبد الدهر حاسدا أو عزولا.
علمتني.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Karibuni ndugu zangu kwa mara nyingine katika silsila Allamatni Alhayatu, maisha yamenifunza. Leo ndugu zangu, katika maisha nimejifunza masala ya kujua lugha. Katika Uislamu wanazuoni wamejawizisha mtu kujua lugha tofauti tofauti. Ile lugha uliozaliwa nayo ambayo kwamba ni lugha ya baba na mama, basi lugha ile ni yako, lakini kila ukijifundisha lugha nyingine ni bora zaidi. Na hili ni jambo katika sheria wanazuoni wameliruhusu, haswa ikiwa kuna haja ya watu kujifundisha lugha kama ile. Kwa mfano, watu ni lazima wajifundishe lugha za kigeni kwa sababu ya kuchukua tahadhari. Watu ni lazima wajifundishe lugha za kigeni kwa sababu ya kujiandalia pengine kupambana na maadui. Watu ni lazima wajifundishe lugha za kigeni pengine wataka kugurisha elimu kutoka kwenye lugha nyingine kuleta katika lugha nyingine. Ala sabili lmithal, kuna fani leo ukisoma kama kina fani za mantiq, fani za falsafa. Hizi ni fani hazikuweko kwa Waislamu, ni fani zilikuwa kwa Wayunani. Lakini katika Alkhilafatu Labbasiya ikawalazimu Waislamu baada ya futuhi kuwa nyingi, ikawalazimu Waislamu wajifundishe lugha ya Kiyunani ili wagurishe elimu za Kiyunani wazilete katika lugha ya Kiarabu. Na ndio leo ikawa tuna baadhi ya fununi, kwa mfano kama tulivyosema, kama fani ya mantiki na kama fani ya falsafa na baadhi ya fununi nyingine. Na ndio utaona Mtume Muhammad alayhi salam akilitilia mkazo hili jambo. Mtume alimuuliza Zaid ibn Thabit, alimuuliza hal tuhsinu al-Ibraniya, je, wewe Zaid wajua lugha ya Kiibrani? Lugha ya Kiibrani ni lugha ilikuwa ikitumiwa na Mayahudi. Katika riwaya nyingine Mtume alimuuliza hal tuhsinu suryaniya, je, wajua lugha ya Kisuriani? Zaid akamwambia Mtume, la, sijui ya Rasulullah. Mtume akamwambia basi jifundishe lugha ya Kiibrania au ya Kisuriani, kwa sababu fa innahu taatina kutubun minhum, kwa sababu hawa mabwana huniletea barua, na hizi barua hakuna mwenye kuzifasiri ila tupate mtu katika sisi ambaye yuwajua lugha yao. Al-Imamu Al-A'mash katika kuielezea hadithi hii asema Mtume alayhi salam alimuamrisha Zaidi ajifundishe kwa sababu alikuwa yuwataka mtu ambaye yuwamwamini, barua ikimjilia awe akimpa barua ile akimsomea. Kwa hivyo yote haya utaelewa ya kwamba kuna dharura na kuna muhimu sana kumfundisha mtu lugha ya kigeni. Na ndio hapa ndugu zangu, ni makosa mtu anayesema ya kuwa ulimwengu tunaoishi leo si dharura mtu kujua Kiingereza, ni makosa. Kwa sababu katika misemo anayosema, pamoja na kwamba wengine wasema ni hadithi, lakini si hadithi, man arafa lughata qaumin amina min makrihim, mtu akijua lugha ya watu huaminika na vitimbi vyao. Kwa hivyo twasema ya kwamba wakati huu wa sasa, kama kuna mambo ambayo yakaribia kuwa lazima, ni kuwafundisha watoto wetu Kiingereza na sisi tujue kadhalika Kiingereza, kwa sababu ndiyo ulimwengu tunaoishi. Lugha hii ndiyo lugha ya biashara, ndiyo lugha inayotumiwa katika kila mahali, lugha hii ndio inayotumika. Bali kuna faida 16 za mtu kujifundisha lugha ya kigeni. Ala alaqali awe aweza kuomba kitu, aweza kuwaeleza watu kitu. Lakini ndugu zangu, nayazungumza haya kwa sababu kuna kitu mimi nimejifunza katika haya mambo ya kujua lugha za kigeni. Nimejifunza leo kuwaona watu ambao wajifakhiri na Kiingereza kuliko kujifakhiri na Kiarabu. Mwenyezi Mungu alhamdulillah, katika mambo aliyoniafikia, aliniafikia au ameniafikia, nimehudhuria semina nyingi sana, nyingi nyingi nyingi, alhamdulillah. Katika semina ambazo kwamba nimehudhuria, taban lugha ghaliban hutumika lugha ya Kiingereza, na kwa bahati sisi wengine ni kiasi cha kuokota mawili na matatu, na ni kiasi cha kusikia kwa zungumzwa nini, lakini wakati mwingine ukiyapata mawili kuna moja litapotea au kuna mawili yatapotea, ni mpaka umguse huyu jirani umwambie, je, hapa kulikuwa kwa kusudiwa kitu gani? Lakini nimeshangaa ndugu zangu nilipokwenda kuona ya kwamba kuna watu, maadamu wewe hujui kujieleza Kiingereza kama namna yeye anavyojieleza, akuona wewe ni mtu mutakhalif, ni mtu umebakia nyuma, yani ni mtu kama mshamba mshamba hivi, hujielewielewi, ni mtu uko uko tu kwa sababu hujui lugha ya Kiingereza. Cha ajabu zaidi ni kwamba huyu unayemuona yuwa kuona wewe ni kama zuzuzuzu kwa kutojua Kiingereza, hajui kusoma hata Suratul Fatiha. Sikwambii kujua lugha ya Kiarabu mimi, nakwambia hata kujua Suratul Fatiha ile kuisoma hajui. Yani ni mtu umeketi naye, umemlahidh, umemuona yuwa kudharau kwamba hujui Kiingereza, lakini yanapokuja masala ya kidini wamkuta ni mtupu, hajui chochote. Kilichonishangaza zaidi ndugu zangu, ambacho kimenifundisha kwamba ni muhimu watu wajue lugha za kigeni, haswa lugha ya Kiingereza kwa sasa, ni kwamba mpaka katika baadhi ya stesheni ambazo tumealikwa kwenda kuzungumza, mmoja katika wazungumzaji Muislamu namsikia akiwadharau maustadhi, akiwadharau mashekhe kwamba hawa kazi yao ni qala Allahu, ni qala Rasulullahi, lakini hawajui kueleza au kujieleza kwa lugha ya Kiingereza. Haya ni katika mambo ambayo yamenishangaza na nikajifundisha ya kwamba ni wajib tujifundishe lugha kama hii, kwa sababu ndio wakati ambao sisi twauishi. Ndugu yangu, kweli asiyejua Kiingereza ni mtu yuwafaa kuhurumiwa, kwa sababu watu waweza wakaketi wakawa wazungumza Kiingereza maneno yakampita asielewe, lakini anayefaa kuhurumiwa zaidi, anayefaa kusikitikiwa zaidi ni yule ambaye haijui lugha ya Qur'ani, lugha ambayo kwamba Qur'ani ambayo ndio anayoitumia katika swala yake, lugha ambayo ndiyo Qur'ani yake, hii Qur'ani yake yazungumza kwa lugha hiyo. Huyu ndiye wa kusikitikiwa zaidi, kwa sababu yeye hayafahamu maneno ya Mola wake aliyemuumba. Waona, je, ni bora uyajue maneno ya viumbe ushindwe kuyafahamu maneno ya Muumba, au ni bora uyajue maneno ya Muumba ushindwe kuyafahamu maneno ya viumbe? Sijasema ya kuwa lugha ya Kiingereza haina umuhimu, inayo umuhimu, na nimejifundisha ya kwamba ni lazima tujifundishe na tuwafundishe watoto wetu waijue, kwa sababu kuna nafasi nyingi za kazi hawatozipata bila ya kuijua lugha hiyo. Lakini vile vile maisha yamenifundisha ya kwamba hawa watoto lazima tuwafundishe waijue lugha ya Qur'ani, lugha ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha Qur'ani kupitia kwa lugha kama hiyo, kwa sababu ni afadhali wawe maskini kwa kutojua maneno ya watu, lakini wawe matajiri kwa kuyafahamu maneno ya Mola aliyewaumba.
Ndugu zangu, tukutane katika halaka nyingine ya Allamatni Lhayatu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.